Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibina at-tahirina wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nimekuja mbele yenu baada ya kupokea simu nyingi sana kutoka nchi mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali. Watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu kwamba shekhe, naomba utufahamishe dua au tunaomba utufanyie kisomo kikubwa kwa ajili ya kufungua milango ya riziki na kufungua milango ya kheri na kufungua milango ya baraka. Au ikiwa mtu mwenye vifungo kafungwa kisawasawa, hasadi zimekuwa nyingi, biashara haziendi, mtu kafungwa mpaka pesa ya kutumia hana. Au inaweza kuwa mtu tajiri alikuwa na pesa nyingi, alikuwa na mali nyingi, lakini kafilisika. Anaitwa huyu kitaalamu anaitwa almarbuta, yani mtu aliyefungwa kiuchawi. Sasa ikiwa wewe mambo yako haiendi, biashara zako haziendi, kila unalofanya wewe haliwi, basi inshallah andamana na mimi kwa ajili ya kisomo hichi na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Ikiwa wewe unalolifanya haliwi, unapata pesa lakini hazikai, hujui umetumia kitu gani, basi hichi kitu kinaitwa almarbuta, yani mtu aliyefungwa kiuchawi. Sasa ikiwa una tatizo kama hilo hapo, au ikiwa mtu ana maadui anataka aangamize maadui wake kupitia kisomo hichi, basi inshallah andamana na mimi ili tuwe pamoja inshallah. Ukitaka kuangamiza maadui, ikiwa unasumbuliwa na wachawi usiku, wanga, mashetani, majini, watu wabaya, mahasidi, kila kitu kibaya wewe kinakusumbua, hasa wakati wa usiku, hufanye mambo yako kwa raha. Ukitaka kuangamiza maadui wako, wanga wote, wachawi wote, basi fanya kisomo hichi insha Allah. Ikiwa huwezi, basi utachukua namba zangu za WhatsApp zapo, mimi nitakufanyia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu visomo kama hivi ni vizuri umpate mtu anayejua mwenye elimu navyo. Kwa hiyo ikiwa ukitaka kuangamiza maadui wako, kuangamiza wachawi katika mtaa wako, kuangamiza wanga, mahasidi, watu wabaya, kila kitu unachokifanya wewe hakiendi, biashara zako hazitoki, basi fanya kisomo hichi insha Allah, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi insha Allah. Ikiwa huwezi, basi nakuomba chukua namba zangu za WhatsApp, nitakufanyia mimi, nitafute kwa WhatsApp zapo insha Allah. Kwanza, kabla kisomo hichi kuanza, kuna vitu vinahitajika, lazima uvipate. Nenda katika duka la madawa ya kisuna, mwambie akupe dawa inaitwa Haltiti, inakuwa ya unga, kisha akupe kibiriti upele, inakuwa ya unga, kisha akupe ubani mweupe tatu, nne akupe ubani mweusi sawa, tano akupe ubani zuhra sawa, sita akupe msaka uchawi wa unga sawa, saba akupe ambari, ambari abyadhu, ambari nyeupe sawa, nane sawa, akupe udi qaraha, ubani qaraha akupe ule nane ni ubani qaraha sawa. Vitu nane hivi ukishavipata, vichanganye kwa pamoja sawa, inakuwa bonge la bukhuri. Ukishavichanganya kwa pamoja vitu nane hivi, rudi nyumbani kwako, washa moto, washa moto kwenye chetezo au kwenye chungu au kwenye jiko. Kisha ukishawasha moto, hizi bukhuri ambazo hizi dawa nane nilikutajia hizi sawa, unazisomea Suratul Ra'di mara 7, Yasini mara 7, na unasoma Ayatul Kursiyu mara 350. Radi mara 7, Suratul Radi, Yasini mara 7, kisha na Ayatul Kursiyu mara 350. Tuko pamoja? Kisha ukimaliza hapo unachoma zile bukhuri katika moto, huku unanuia ya Rabbi, kupitia bukhuri hii na kupitia sura hizi Na kuomba angamiza maadui wangu, angamiza wachawi wote, angamiza mashetani, angamiza mahasidi wangu wote, wabaya wangu wote, na unifungulie milango ya riziki, huku unachoma zile bukhuri katika ule moto. Baada ya kusoma sura hizo, ukishamaliza kuchoma bukhuri sasa zile katika moto ule pale, sawa. Kuna vitabu hivi unatakiwa uvisome, unaona hivi, kuna Harbul Qatl, hii utakisoma chote, ni kirefu kitabu, utaisoma ya Harbul Qatl. Kisha kuna hii inaitwa As-Saiful Qati', upanga wenye kukata. Kwa vitabu hivi ni lazima uvisome. Ukishachoma bukhuri zako pale, vitabu hivi utavisoma mara moja mpaka mwisho, ni kirefu, na hichi utasoma mara moja. Harbul Qatl, hapa unaangamiza watu wote wabaya, wanga wote unaangamiza. Ukishasoma vitabu hivi sasa, mwisho ukishamaliza, chinja mbuzi. Lazima patikane mnyama kuchinja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad, inna a'tainaka al-kauthar, hakika yako Muhammad tumekupa khairi nyingi. Fasalli lirabbika wanhari, omba, yani swali, omba kwa ajili ya Mola wako, kisha chinja. Ukichinja, inna shani'aka huwal abtar, mambo yako yote yatanyoka, riziki zako zote zitafunguka, kila kitu kitakuwa vizuri katika maisha yako. Kwa ukimaliza kusoma vitabu hivi viwili, Harbul Qatli na As-Saiful Qati', hivi vitabu ukimaliza kuvisoma, basi inshallah unachukua mnyama wako unachinja. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafanikiwa na utafunguka ndani ya siku chache sana. Utaona mabadiliko yako katika maisha yako, riziki zitafunguka, biashara zitaenda. Almarubutwa, kama umefungwa kiuchawi, basi utafunguka, maadui wako wote wataangamia, na wachawi na wanga hawatakusumbua, wala majini wala mashaitani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Kwa hichi ni kisomo kizito, ni kisomo kikubwa sana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisomo hichi unatakiwa ufanye siku tatu. Unafanya leo, unasoma kisomo hichi, na kesho unasoma kisomo kama hichi, na kesho kutwa unasoma kisomo kama hichi. Wallahi wa billahi, siku tatu mfululizo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Lakini pia kisomo hichi ni vizuri hizi siku tatu ambao utafanya kisomo hichi, funga, utanuia kufunga funga ya kafaratun, funga ya kafara, utanuia utafunga siku tatu. Kisha ukishafunga siku tatu, Mwenyezi Mungu atakunyoshea mambo yako inshallah khairi. Mtafute mwalimu ambaye anajua kufanya visomo hivi akufanyie, au ufanye mwenyewe kama utaweza, kama utaweza. Lakini kama huwezi, pia chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitakufanyia mimi insha Allah. Hata kama uko nchi ya mbali, hata kama uko nchi ya Canada, Qatar, Dubai, Burundi, Kenya, wapi, South Africa, kote nitakufanyia kisomo hichi kikubwa insha Allah. Namba zangu za WhatsApp zapo chukua, ili tupate kuwasiliana, nitakusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni vizuri ukafanya kisomo hichi mapema sana, kwa sababu mahasidi wengi, ili riziki zako zipate kufunguka. Namba zangu za WhatsApp zapo, na Allah atakubariki insha Allah. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.